Ona Masai huko.
Daktari, daktari, tafadhali naomba unisaidie.
Ni nini tena?
Mzee,
Tafadhali. Daktari,
mimi nilikwambia
Ni nini?
naomba tafadhali nisaidie. Hii, shika hii, shika hii tafadhali. Hii ilikuwa shika tafadhali.
wake up, wake up, wake up, wake up. Mimi sio mimi nilikupa, utanipa vitu yenye sio mimi nilikupa kwa nini?
Sasa wewe tulikuwa tumemaliza hii maneno.
Mimi
Sasa unaona sasa mambo tena yenye Masai amejiletea. Na nilimwambia, nilimuone. Nikamwambia awache kucheza na daktari.
Daktari, hii nilikuwa
Hata ni vizuri tu vile watoto hawako hapa, wameenda harusi.
nisaidie, tafadhali.
Ingekuwa aibu gani tena leo mbele ya watoto?
Tafadhali naomba nisaidie.
Lakini huyu mzee ananifanyianga nini kweli?
Tafadhali nisaidie.
Huyu mzee ananifanyianga nini?
Anaitwanga mapenzi.
So tired.
Basi. Natoa
Sifa ipewe Mungu. I love you, mommy.
Amen.
Wow.
Sweetie, utasemaje mamangu?
Sasa ambia mama kitu.
Mama, nilikuwa kuona mama, nafurahia sana. Karibu sana mama.
Oh, I love you.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana. Na mshanizoesha kwamba ni mtu mkumbavu kweli, ni sawa. Na labda kuna watu ambao ni mara ya kwanza kukamatana kwa channel ya Maasai Lenana Lokoboko, hakikisha kwamba jamani unadunga pale kengele, wacha comment uniambie Maasai tunafanya namna gani. Na daktari amesema kwamba kuna kazi lazima akamilishe siku ya leo hapa, na ndio maana hatujaenda. Amekataa, tumemwambia tuingie kwa nyumba akakataa, na daktari amesema kuna kitu anataka kutengeneza hapa kidogo. Mtajionea maneno, sababu amesema si tutulie, hata sisi hatujui, lakini daktari amesema tutulie, tuone anataka kufanya namna gani, ndio tuone what next. Kwa kweli hata mimi nimeshtuka sana. Unajua huyu mzee kweli ni mtu ambayo mama alikuwa amekubali kusimama na yeye sana. Ni mzee ambayo mama alikuwa amesema kwamba wakae pamoja, watengeneza familia pamoja. Lakini from the word go yenyewe mwenyewe mliona tu vile mzee alianza kufanya maneno yake, mara ako na mai anatembea na hizi ndogo ndogo, haya mara ako na wanawake wengine. Sasa ndio mambo ambayo imelipuka, imekuja ikasemekana kwamba mzee kwa kweli ako na familia ingine mahali na ako na watoto watatu, hata ni zaidi ya watoto watatu. Na hata you never know, labda tena tukiendelea endelea pale mbele utasikia tena some familia ingine imesunduka mahali. Na kwa kweli is very painful. Unajua mimi naona mama huruma sana. Unajua hata mama alikuwa amesema kwamba ilifaa travel last week kwa kurudi Marekani. Lakini nikamwambia mama hapana, unajua usiharakisha maneno na you never know, labda mambo tunaweza tukazungumza. Mama, najua you are so stressed, lakini mimi najua daktari ako hapa na atakusaidia. Tutaona what next.
Actually, I'm so tired, I'm so pissed off. Hata sijui naweza sema nini kwa siku ya leo, Masai. Umeona?
Usijali, daktari ako hapa kwa ajili yako.
Hata kama ako hapo emotionally, it's taking is it's I'm just exhausted. Tukifikiri hata tumalize, tumepata documents, tubadilishe kwa majina ndio niondoke. Sasa tena angalia kuna familia ingine iko hapa.
Daktari,
Familia ingine ameficha kwa muda wa miaka mingi.
Ona, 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 ona Masai huko.
daktari, daktari, tafadhali naomba unisaidie.
Ni nini tena?
mzee,
Tafadhali. Daktari,
mimi nilikwambia
Ni nini?
Mzee nini namsumbuanga?
naomba tafadhali nisaidie. Hii, shika hii, shika hii tafadhali. Hii ilikuwa shika tafadhali.
wake up, wake up, wake up, wake up. Mimi sio mimi nilikupa, utanipa vitu yenye sio mimi nilikupa kwa nini?
Sasa wewe tulikuwa tumemaliza hii maneno.
Mimi
Sasa unaona sasa mambo tena yenye Masai amejiletea. Na nilimwambia, nilimuone.
utaenda na vitu.
Unajua mzee
Nikamwambia awache kucheza na daktari.
Sasa daktari, hii nilikuwa
hata ni vizuri tu vile watoto hawako hapa, wameenda harusi.
nisaidie tafadhali.
Ingekuwa aibu gani tena leo mbele ya watoto?
Tafadhali naomba nisaidie.
Lakini huyu mzee ananifanyianga nini kweli?
Tafadhali nisaidie.
Huyu mzee ananifanyianga nini?
Sasa wewe hizi ni nini? Hizi ni nini ulikuwa umeanza kubeba hizi? Ona, ona. Hizi ni dawa gani hizi?
Hii hata
Hizi ni uchawi tupu hii.
hii ni kinga tu.
Msome sasa uchawi.
Na mama, sikiza, sikiza nilikwambia tafadhali. Aya.
Yaani maneno ya huyu mzee, yaani huyu mzee aishi vitimbi, aishi maneno, aishi sarakasi.
Nilikuwa
Me, I don't know what to do, Masai. Masai, I think I'm so pissed off with this mzee.
Hey. Ya imejaa. Naona hii amepewa tu juice.
Hii ni dawa tu, haina shida. Sikiza.
Fanya hivi, nisaidie.
Baba Joe, mara unajifanya unaenda kanisa, mara ni kwa waganga. Yaani wewe una msimamo gani kabisa?
Nilikuwa nataka nisaidie tafadhali.
Wanawake uwachi, familia ndio hii mpya uko nayo.
Mama, usijali.
What is wrong with you? Ni nini kukaa sio issue sasa.
Tumekaa na wewe. Tumekaa we have stayed peaceful.
Hata kukaa hata haina maana.
We have stayed peaceful.
Haina maana. Zile vitu umefanya behind my back, there's so many.
Ilikuwa ni dharura. Naomba unisaidie.
Kila wakati unanifuruka, unitaki,
Naomba.
Sasa sisi ulikuwa unafukuza daktari.
lakini vitu kama hii sasa. Hii
Sikujua, sikujua, sikujua.
Hukujua nini?
Sikujua, sikujua. Nilikuwa nataka.
Mganga wako alikuambia ukiwa na hii dawa daktari will do you nothing.
Daktari, sikiza, wacha nikwambie ile shida iko. Ile shida.
Mzee, hii dawa ulipewa wapi?
unajua nimekuhakikishia leo haulali, leo haulali, itabidi sasa.
Hii dawa tu ni ya kukinga, ni ya kukinga, ni ya kukinga. Ni ya kukinga. Tafadhali, tafadhali sikiza nikwambie.
Hakuna, sema tu ukweli.
Unajua
Ulisema the other family is not my business. Nataka sasa ikuwe business yangu.
sikiza.
Let me understand.
Uliambiwa ya
Sikutaka madamu ajue maneno ya hiyo familia ingine tafadhali. That's why nilikuwa najaribu kuprotect na hii maneno.
So pesa yangu basically you are saying ilisha wanawake, ilisha watoto wangu, ilishe because you are not, you don't work.
Na sasa that is not the case. Si kama ni property, si umeona property zote zile ulileta kwako.
You don't work. Kwa nguvu ya daktari. Umezileta kwa nguvu ya daktari.
But they were there.
Otherwise no, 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 no.
That money I was not just spending.
I don't think I need you in my life.
I was not just spending.
For the last time, hapana.
Daktari, saidia. Saidia.
Mzee, hii dawa ulitoa upande gani mzee?
Hii dawa hata haina shida, hii tu ni kinga.
Nani alikupatia? Ulienda kwa mganga mgani akakudunga hii dawa?
Hakuna mganga huyu tu ni
Mbona haijakukinga sahi?
sasa daktari wewe, tafadhali saidia.
Sasa si
Daktari hata ukuja na dawa hata ya Sudan.
Saidia, saidia tafadhali.
Daktari ni mofa ya my friend.
jisaidie basi, jisaidie nayo.
Ilikuwa imefanya mama sikutaka furugane na huyo mwanamke mwingine nakaa naye, huyo bibi mwingine. Sasa
Kwani wewe baba Joe uko na mabibi wangapi?
wakati kabla sijaoa, nani, nilikuwa na rafiki yake. Sasa wakati alienda ng'ambo,
Usipoongea ukweli nitakuacha namna hiyo.
Hiyo hata ni kabla niende ng'ambo. Kama watoto ni wakubwa miaka 10, miaka
Unajua asipoongea ukweli,
sasa hao watoto watatu wote nitapeleka wapi?
11, hiyo ni relationship ya very long time.
Naweza fukuza nipeleka wapi? Nitafanya aje?
acha nikutengeneze ndio tuambie vizuri, tuelewane vizuri.
Nitafanya aje? Sawa, sawa.
Tuelewane, uongee ukweli, nijue vile
Sawa, sawa, nisikize.
Mzee asemangi ukweli.
nitakusaidia.
Nisikize, nisikize, nisikize.
There's no one time he says the truth.
Sawa sawa, uko sawa, uko sawa,
Me hata
Nisikize.
uko sawa.
Nisikize, tukae chini, tukae chini.
Ongea, ongea, ongea tu, ongea, ongea.
Tukae chini, kaa chini tafadhali. Sasa ile kitu niko naacha niseme ukweli kabisa. Kweli ni kwamba na hii ni daktari alinipatia na
Asa na hii.
dawa ya kufanya nini?
kinga ya kukinga
Kukinga nini?
waovu na mabaya.
Kukinga nini?
Na
Sasa na wewe ndio muovu, wewe ndio mbaya.
sasa mimi sina shida na wewe, si unajua hivyo? Unajua, you know, I love you and I respect you.
Unaga shida na mimi kila siku, lakini zile vituko unanifanyia, zile vituko unanifanyia.
I love you and respect you. Kukuwa na mwanamke mmoja ama wawili, it's normal. It's normal hata kwa kimila yetu.
Wacha nikwambie kitu moja.
Hata constitution allows, give us the right to.
Not with me.
Yeah.
Not with me.
Sikatai, but have I not given you the respect?
Na? And I'll show you dust on this.
Have I not given you the respect you deserve?
And I'll prove for you something.
Have I not given?
Mimi hakuna mtu, hakuna mwanamke atanifuata nyuma.
I have given you. I have given you.
There is no one who will follow me behind. And I'll show you why.
That you stand on your own.
And I'll show you how.
You stand on your own. Everything of yours is yours. How I do deal with my other people, let it not bother you.
Unasikia vile unaongea?
Let it not bother you.
Under this roof.
Sikatai, sikatai. Hii vitu yote tumefanya pamoja. You know we are one thing.
Vitu gani tumefanya nawe pamoja?
Director ananiita hapa yenyewe nitakana na
You are one thing. One thing. You know we are one thing. So, what is there, daktari? Mimi nataka unisaidie. Mama wa Asma, mama yake.
Sema ukweli, sema ukweli kwa mbele ya daktari, confess kila kitu. Bora sasa leo
Huyu madam, mke wangu huyu
Ah, huyu hapana.
utatambua utambui.
mwenye naheshimu.
Huyu hapana.
Yeah, she's like a goddess to me.
Yes.
Unajua mzee,
Nataka mama asiingiliwe, asikuwe na uchungu na mimi, na mimi nitaendelea kumpatia heshima yake. But huyo bibi wenye nimezaa naye watoto, hata kama ni makosa nimefanya, lakini sasa wacha ikae. Sasa sikutaka mama ajue maneno ya huyu mke niko naye mwingine.
unajua ile kitu nachukia,
Sasa sikutaka hiyo.
Umesema tu sahi it is your right to marry many wives.
ile kitu, unaona ile kitu mzee, ile kitu sipendi kwa maisha kabisa
Umesema hivyo? Si ningejua tu.
Ni makosa ndio kwako.
ni excuse. Unaona kitu inaitwa excuse ni kitu mbaya sana.
Si, najua, naelewa, nimekubali, nimekubali.
Excuse ni kitu mbaya.
Nimekubali. Tafadhali nisaidie.
Unatoa sababu zenye hakuna.
Nisaidie, nisaidie. Hata ikiwezekana huyu bibi tuachane naye, watoto ninaweza chukua. Sitaki sasa.
Upeleke wapi? Upeleke wapi watoto?
Watoto nitakaa nao, nitakaa nao.
Wapi?
Nitakaa nao, nitawashughulikia.
Wapi? Si hapa.
Sasa mimi hatujakosana na wewe. We are not divorcing.
Si hapa and I'll show you how.
We are not divorcing. It has not come to that. Please. Please, it has not come to that.
Ongea.
Eh? All these things we have done, we have done.
Unajua kuna kitu nilikuja kutengeneza mahali inaitwa,
Umetengeneza daktari, ninashukuru. Hata ule kiruka njia mwenye alikuwa amechukua documents na nini kwenda kuharibu, nashukuru sana hapo ulinisaidia. Na sasa hii ingine unajua nilikuwa nimeficha, sikuwa nataka mama ajue. Manake akijua sasa, unaona sasa mambo imeharibika. Sasa hata nitafanya aje? Eh? Huyu madam mke wangu mimi hata nikiongea
ongea na yeye ndio huyu.
Mi hakuna kitu tunaongea from here.
hawezi nisikia. Hawezi akanisikia.
Mi hatuongei.
Tafadhali, tafadhali nakuomba.
Mi naomba utoke uende.
Na sasa nitoke niende wapi?
Enda kwa hiyo familia yako, hiyo familia yako ingine, go and live, enda uishi nayo ingi.
Nitoke niende wapi? You are the only wife. You are on my only hope.
No, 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 no.
My only hope.
Please, please.
My only hope. Please.
Nakuomba tu.
Two wrongs don't make a right.
If you can get out of this house the better.
Two wrongs don't make a right.
Daktari, nataka uondoe mzee hapa.
Yaani mzee, kila wakati ni problem, problem, problem na ma excuse yenye hakuna.
Yeah. Lakini wewe mzee, wewe si ni daktari na wewe si ni mtu wa mwenye unajali maslahi ya watu. Sasa kama unajali maslahi ya watu, si wewe kazi yako ni kujenga, sio kubomoa, si ndio?
Daktari, naomba uondoe mzee hapa.
Kazi yako ni kubomoa ama ni kujenga?
That is the only solution. Aenda akae na hizo familia yake na wale wanawake wake. Me for me,
Mimi sikai na
Uko tayari kutuonyesha hiyo familia?
I think I've given you enough time.
yeah, that it's absolutely
Tufanyie nini?
Na unajua huko pia kutawaka moto.
For what reason?
Juu hao pia watashtuka.
hawezi wakaleta shida, hawezi wakaleta because that is not their business.
Uliwaambia kuna boma ingine hapa.
Umesikia?
Watajua sasa hiyo siku sasa
Umesikia mzee?
That is not their
sikutaharibika huko.
It is nobody's business.
it is not their business.
Yani in short,
Kwanza mtu si hata ule mwingine alikuwa anataka kuleta kisirani nikafurusha yeye ule, eh?
ni daktari alimfurusha, sio wewe.
Ah, ndiye alitoroka kwa sababu hata nilikuwa nataka nimweke ndani, wewe mwenyewe ukaanza kupinga pinga.
Hakutoroka.
Sasa ulikuwa unapinga. Why you defending a criminal?
Hebu sikia mzee vile anaongea.
Mtu ameiba documents,
Criminal na ni mtu wako.
Na si ni mtu wako?
unakumbuka alikuwa na picha yako na yangu amepeleka kwa waganga, eh?
Alikuwa mtu wako. Alisema ulimtuma ajifiche
Alikuwa that is hogwash. Hogwash.
Hiyo ilikuwa plani yake na wewe ndio maana uliendea hii.
akaekae mpaka mimi niende.
Haikukuwa plani yangu na yeye.
Mzee sema ukweli utajikuna kuna tena.
Hapana, hiyo nimesema ukweli, ni ukweli.
Yeah.
Yeah, daktari wewe unajua, unafahamu.
Daktari huyu hana ukweli yoyote. Hebu mimi si please
Utawekewa tena sahi maneno hapo jikuna kwena hapo.
Na mzee,
Daktari, mimi nakuomba nisaidie hii boma yangu naona inaenda inaporomoka, itaisha.
unaona ile kitu na kuadvise kabla sijamalizia, ujui nimekuja kufanya nini kwanza.
Yes, tafadhali.
Ile kitu nimekuja kufanya hapa hutafurahia.
Tafadhali. Sawa sawa, hebu nieleze.
Kitu ya kwanza, afadhali
Yes. Yes.
maskini mkumbavu, tajiri mkumbavu kuliko profesa maskini. Unaona?
Nakuelewa.
Umenipata kweli? Umeelewa chenye namaanisha?
hawezi elewa mkora ataelewa nini?
Afadhali tajiri mkumbavu kuliko profesa maskini, kwa sababu ya nyota. Huyu tajiri mkumbavu hata anaweza ibiwa, anaweza fanyiwa nini, lakini anaweza, unaona nyota yake iko, mali yake haiendi. Lakini huyu tajiri nini maskini na ni profesa, huyo ni mtu ana nyota kabisa.
Nisaidie tafadhali. Nisaidie tafadhali. Sasa nisaidie, nifanye namna gani?
Unaona?
Usaidiwe nini sasa wewe?
Eh? Sasa uone, unaona, don't you see all these things that all these things?
Usaidiwe nini? Daktari, toa huyu mtu hapa.
Mimi
Sasa jamani, mimi nakwambia
Daktari, just pack your things and go. Enda kwa hiyo familia yako utawapi?
sungumuza na daktari wa kutengeneza mzuri, ukia maisha mazuri utake.
Me, you've given me my documents, mi hata sina problem na wewe.
Director, mi naona sasa mali imefika.
mzee.
Huyu mzee nimejaribu kumwambia kwamba azungumza na daktari, amupange, amtengenezee maisha yake, atengeneze familia yake, ameleta ukumbavu. Sasa ile kile kitu madaktari atamfanyia, msiseme Masai hukusaidia.
So nilifanya
Anyway, till next time jamani, mimi nawapenda sana.
Mahali pengine ukipeleka mahali kuletea shida.
Shukran.
so nilifanya